وبعد، nakumbuka darasa yetu ya jana tulifika wapi kama mnafuatilia? الفصل الأول في اختلاف الناس في خلود الجنة والنار، ومختلفان watu kuhusu habari ya khulud ya aljanna والنار. Tukafika kwamba shadhun taifatan, sema jana mnakumbuka, na tukajua shadh nani. Shadhun hawa taifatan mahsubatun ala hadhihi al-umma wa hiya al-jahmiyya. Na tukaeleza Jahmiya kwa ufupi, lakini Jahmiya ni madhhab ambayo kuna mambo ambayo wanaingia katika Uislamu, lakini kuna mambo mengine ya hatari wanakuwa nayo, tuwafikiane nao. Nisbati ila Jahm bin Safwan, ثانيهما لا صلة لها بالأمة المحمدية لعدم إيمانها بالكتاب وبنائها على أفكارها على أسس مادية. Haya tukaeleza jana. وأما الطائفة الثانية فهي استدلت لمذهبها بفلسفة مادية. Mtumia sana falsafa Sheikh Abdullah, لها نظريات. Tukaeleza kwa ufupi jana kama nakumbuka, na tukafika kwamba وأجيب بأن اعتقاد قدرة الله تعالى على كل ما ينفى هذا الإشكال من أصله. Wakatoa hoja kama mnakumbuka jana katika durusi za jana kwamba jambo ambalo si la kudumu maisha na itakuwa na itashika sifa Mwenyezi Mungu na nini na hivi, na kumbuka. وأجيب بأن اعتقاد قدرة الله تعالى على كل شيء ينفي هذا الإشكال من أصله. قدرة Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatoa mishkili yote hayo ambayo kwamba ikiwa al-khulud daiman haina mwisho, itakuwa utaambatana na sifa Mwenyezi Mungu na nini, nakumbuka.
Naam.
Lakini mashkili hii yote mpewa jawabu, imetolewa jawabu kwamba kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay, kwa kila kitu, yanfi hadha al-ishkali, inaondoa mishkili hii, mambo ya ilitajwa jana, min aslihi ila yamtani an tuada al-abdan bi tabi'atin ukhra. Hakuna kizuizi, Allah Subhanahu wa Ta'ala hashindwi na kitu chochote, kwamba hivi viwili binadamu hapa duniani inakuwa ukichukulia mfano hapa duniani ni vingine, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hivi viwili vikienda huko akhira itakuwa vingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala hashindwi Allah Subhanahu wa Ta'ala kukiweka kitu hicho ambacho kinadumu milele, kwa sababu kudumu kwake ni kwa uwezo wake, na kudumu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati yake. Inafahamika hapa ikhtilafu yenyewe, tusipite ambayo vihoja ambavyo vilikuwa havina msingi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kasema Wataishi milele kama utakavyoona huku, watu wa peponi wataishi milele ndani ya pepo na watu wa motoni wataishi milele ndani ya moto. Hii ndiyo aqida. Sheikh Suleiman jana hukuwepo, ifuatilize inshallah darsa shafahamu. Kwa hoja namna hii ni dhaifu, si hoja ya Allah subhanahu wa ta'ala kasha qada, kashapitisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba watu wa peponi wataishi milele na watu wa motoni wataishi katika moto vile vile milele. Wa iqanu almu'minin, maana Allah subhanahu wa ta'ala hashindwi kuibadilisha vile viwili. Aidan kwa kuingia ukitumia ilmu ya falsafa hii au ukatumia mambo ya ulum ya kisayansi hapa duniani, hizi zote hizi zinakufa hapa, zinaishia hapa hapa duniani, lakini huku akhera kuna umbile lingine Allah subhanahu wa ta'ala. Kama umbile binadamu ni viungo, au sio? Na huwa vinakwisha, huwa ina dhaifu na siku zote zinakwenda. Waman nu'ammirhu nanakisu fil khalq, kila tukimpa umri mrefu basi ile umbile lake inarejea na inakonga na kila kitu, na kuna vitu vingine hapa havikongi. Yote haya kama seme mawe na nini, lakini sasa vile vile vinakonga, lakini sisi hatuwezi kuifahamu, lakini wataalamu waliokuwa wanahusika na mambo haya wanafahamu hakuna kitu kisichokonga hapa. Mawe inakonga, chuma vile vile unavyofikiria inakonga, inakonda, inanenepa, inazaa, inakuwa, mambo kama haya yote haya yanakuwepo duniani. Na Allah subhanahu wa ta'ala hivi viwili wa huko akhira hashindwi Allah subhanahu wa ta'ala kila kitaka kukonga anayumba upya nyingine bila kujua wewe, na kwa maisha yako ni hivi hivi. Ukitaka kwa huzeki, maanake ikitaka ingia mambo ya uzee, Allah subhanahu wa ta'ala mle mle ndani ya mwili wake anafanya Allah subhanahu wa ta'ala muujiza yake inafahamika. Kwa hivyo huko tusiende kuleta fikra elimu ya kidunia, maisha ya kidunia, maendeleo ya kidunia, halafu ukaipeleka huko akhira. Hiyo sio dalili, sio hoja hizo. Wa iman almu'minin, iman khasa watu mu'minin, anna Allah ala kulli shay'in qadir la yada' li hadhihi ash-shubha adna athar fi nufusihim, haachi katika nafsi zao Allah subhanahu wa ta'ala shubha au shaka ndani ya nafsi zao Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah subhanahu alladhi taba'a al-ajsam fi hadhihi ad-dar ad-dunya bima taba'aha bihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kaomba viwili kama vile alivyoviumba na tabia na maumbile min atadad baina ajzaiha almurakkaba, ambayo viungo vile vina anavyorekebisha Allah subhanahu wa ta'ala, la yajizuha an yatlu'aha yawm alqiyama, hashindwi Allah subhanahu wa ta'ala kuvibadilisha na akaleta umbo hiyo hiyo, unafahamu. Lakini vingine watakuwa vijana hawakongi, unafahamu, wala hakuna maradhi kule, wala hapa duniani huwezi kuishi maisha kama hayo. Basi kwa hivyo falsafa yako hapo ukitaka kuileta utaleta hapa duniani, lakini akhira ni vingine kabisa. Walialim alghaib tabaya, maisha ya akhira au maisha Ya kitu kilichokuwa ghaib. Unafahamu kuna tabia takwinia Allah subhanahu wa ta'ala kayumba khasatan. Mathalan, mfano sisi maisha hapa katika dunia tushayaona maisha yetu, ile kutembeleana, kutafuta mambo ya maisha, vyakula, utibabu, kutembea, tushayajua haya. Lakini baada ya kufa kuna maisha, lakini si kama maisha hiyo. Baada ya kufa kuna hayatu albarzakhia, haya uhai wa kibarzakh huko akhira. Sasa haya ya kibarzakh, uhai wa kibarzakh utakaofananisha na uhai wa tulionayo wa kidunia hii ni kitu mbali, ambaye ni ilmu alghaib, sisi hatujui. Ujifahamu, tunapewa isharati tu kama kuna uhai wa kibarzakh. Hakuna mtu aliyokufa halafu akarejea akatupa hizo habari, lakini kwa habari waliopewa mitume kutufikishia sisi na ishara za Qur'ani, tosha mtu mwenye elimu unafahamu kuyafuatilia haya swala na atayajua baadhi ya maisha ya kibarzakh, kama kwamba mtu binadamu kwamba kile kifo tunafikiria sisi, hapana, binadamu hafi, binadamu anabadiliko maisha ya kidunia, anaingia katika maisha ya kibarzakh. Wanajua wenyewe wao waliokuwa wameshafika huko. Kuna isharati nyingi katika Qur'an. Kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma in kana min ashabil yamin, wa amma in kana min ila aya fasalamun laka,
نعم، أما إن كان أصحاب اليمين
wa amma in kana min ashabil yamin fasalamun laka min ashabil yamin.
فسلام لك من أصحاب
Hii ishara ya kwamba mtu akifa ikitoka ile roho, kuna jasad na nafsi na roho, yafahamu. Sasa mapokezi makubwa ikiwa mtu miongoni mwa watu ashabu yamin, kuna ashabu yamin na ashabu shimal na kuna sabiqun, unafahamu. Sasa akifa atapata mapokezi makubwa kwa wale wenzake. Hatuko kwenye tafsiri aya hii, hatuko kabisa, lakini inshallah kuna hii hayatul barzakh, kuna darsa yake inshallah Mwenyezi Mungu lakini hapa Allah subhanahu wa ta'ala, fala yajuzu qiyas ahaduhuma ala al-akhar, huwezi kuleta vipimo ya kiakhira na kipimo ya dunia, kunafahamu, ukavipima ukaifanya kiasi ukaona ndio hivyo. Jambo hili haliwezekani. Kama anna lilbaqa almutlaq awalan tamyizuhu an albaqa almahdud, ama kubaki kwa kudumu ni tofauti na kubaki ambayo kwa wakati maalum. Maanake hapa duniani na huko akhira ni tofauti, maisha ya kiakhira na maisha ya kidunia, kwa sababu kule unadumu maisha ya uhai wako, na hapa maisha hapa ni maisha machache. Kama mfano hata maisha ya kidunia hapa na maisha ya kibarzakh kitu tofauti, alafu sinin, mamilioni ya miaka, maelfu Mamilioni tangu alipokufa Nabii Adam alayhi, alipoumba Nabii Adam khalafa kafa mpaka alani ya leo hayat albarzakh ipo, hawezi mtu kukanusha. Haya, katika hayat albarzakh kuna kifo? Hamna kifo. Sasa wewe hapa huko duniani hapa inabidi ujiandalie hayat albarzakh na uhai baada ya hayat albarzakh. وإذا أدركت أن الحياة في الدار الآخرة لا تتصرم لأنها حياة مصيرية وليست حياة مرحلية. Kwa hivyo uhai ya kiakhira ni uhai wa mwisho, ndio marhalia, ndio pahala ambapo pakutua moja kwa moja. Na uhai wa kidunia ni uhai ya marhalia, maanake ni wa kuhama tu. Wewe siku zote tu katika mipangilio yake jifikiria kama utahama, lakini kule uhama uende wapi? Uhamie wapi tena? Na ushafika. Tukichukua mfano mdogo tu hapa duniani ambayo uhai wake kwenye safari, harakati, ushafika kwake, anafika. Usifananishe ile kufika mtu kwake katua na maisha ya ile ya safari ambayo inategemea mtu anatoka anakusudia kurejea kwake, anakwenda kwenye amal, anarejea kwake. Utizama maisha ya ile safari tofauti na maisha ya utulivu katika nyumba. Na vile vile maisha ya kidunia ni tofauti na maisha ya kibarzakh. Maisha ya kibarzakh ni tofauti na maisha ya mwisho kabisa ambayo inaitwa masiria. Na hii inaitwa marhalia. Wa hayatu jazaa la hayatu kasb. Na hii uhai wa malipo tofauti na uhai wa kuvuna. Sio inafahamika? Hii uhai hapa wa dunia ni uhai wa kuvuna, lakini kule uhai wa kiakhira uhai wa nini? Malipo. Kitu tofauti. Na kwa hivyo mazali fa'lam anna jazaaha jazaan abadi, ujue kama malipo hiyo utakayelipo huko akhira malipo yake ni ya kudumu tena, hakuna tena kuondoka. Saadatun kana au shaqa, ikiwa ni said mtu mwema au mwenye kuokoka kwa lugha nyingine unafahamu, au shaqa au mwenye maisha ya shakawa, maovu, uovu. Shaka ni shida na taabu, sawa ni sawa sawa, ikiwa maanake malipo ya mtu mwema au malipo ya mtu mbaya. Ukifika akhera kule ndio yule malipo yake ya wema itadumu, na yule malipo yake ya shaka itadumu vile vile. Idh la farqa baina thawabiha wa adhabiha, hapana tofauti kati ya malipo ya kheri thawabu au malipo ya shari. Si mjichagulia mwenyewe bwana. Hapa Allah kakukamilishia kila kitu, kila kitu kukamilishia Allah subhanahu wa ta'ala. Basi umeshachagua tena maisha mabaya, khiari yako. Utachagua maisha mazuri ni khiari yako. Wa in dhahabat tawaif min an-nas litafriqati bainihima, japo ikawa kuna mataifa mengine, maanake vikundi ya watu maulamaa wengine, ufahamu wao walipofahamu kwamba malipo haya ya kheri au shar haitadumu. Wako tawaifu nyingine walikwenda hapa, lakini hamna dalili, hamna hoja kama tutakavyoona huko. Dalili hasa ya kudumu malipo yenyewe, ikiwa peponi ni ya kudumu na motoni ni ya kudumu. Na mataifa mengine kama tutakavyoona, wengine wanasema pepo si ya kudumu moja kwa moja, wala moto si ya kudumu moja kwa moja, na masiri ya watu hapa wamekwama, itakuja dunia nyingine au maisha nyingine au mambo nyingine, hapa umekwama. Lakini uhakika kutokana na isharati ya Qur'an kwamba kudumu maisha, hakuna tena maisha mengine ya kukatika, na hao wana dumu maisha katika moto itakuwa moja kwa moja na katika pepo moja kwa moja. Lakini watu wengine wanasema thawabu ya pepo itakatika na thawabu ya moto itakatika, na watu wengine wanasema thawabu manake thawabu ya pepo itakatika na thawabu ya na adhabu ya moto itakatika, na wengine wanasema thawabu ya pepo itadumu moja kwa moja na adhabu ya moto itakatika. Ama maibadhi wanasema hapana. Maibadhi wanasema malipo ya pepo haikatiki na malipo ya moto haikatiki, kama tutakavyoona huko mbele, kwa sababu wao wanastashhad kwenye ayati za Qur'an. وفي مقدمة هؤلاء اليهود الذين حكى الله عنهم هذا القول في سلسلة تعداد وأنكره عليهم وطالبهم بدليل يستدلون إليه، وبين بأصرح عبارة أن الحق خلاف ما يقولون. Haya niliyotaja haya unafahamu miongoni mwa watu wanavyoatakid kwamba hii adhabu haitadumu. Walikuwa wanaatakidi Mayahudi. Kwa nini wanaatakidi hivi Mayahudi na hali ya kuwa aqida haibadiliki, Sheikh, tangu Nabii Adam mpaka Nabii Muhammad, aqida haibadiliki. Ibada inaweza ikabadilika, mfumo wa ile ibada, sharia inaweza ikabadilika,
No.
unafahamu. Lakini Mayahudi wamebadili aqida. Wakabadili vipi Mayahudi? Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Waqalu, wakasema hao Mayahudi wakutumia harfu ya lan, lan tamassana an-naru, haitatugusa moto moja kwa moja, kwa sababu asema tukifanya maasi sisi basi moto haitatugusa illa ayyaman ma'duda, isipokuwa siku maalum.
Siku maalum ni siku gani? Ni siku ile aliyofanya makosa kuabudu ndama. Lakini mambo mengine, maasi mengine wakifanya wao katika itikadi yao kwamba hawatangia motoni ila kwa muda maalum dogo tu, halafu watatolewa. Ndio wakafungua mlango wa maasi wao, kuua, kufanya fujo namna hivi katika akida yao hawajali. Na hata Waislamu wameathirika na akida hii, sijui inafahamika.
No.
Hata Waislamu wameathirika na akida hii. Maathiriko gani? Maathiriko kwamba sisi bwana tukifanya maasi tutakwenda motoni muda maalum na halafu tutolewa, tutaingizwa peponi. Kwa hivyo hata tukifanya mambo ya maasi na nini, mazal tunasema
La
la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Inshallah tutaona huko mbele. Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, ndio akida yao Mayahudi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia nini? Kitu gani anawaambia Allah subhanahu wa ta'ala? Qul attakhadtum 'inda Allahi 'ahdan, waambie Muhammad, akida hii ulikuwa nayo kabla kuja wewe na ulikuwa nasambaza enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo akida yako. Sasa katumwa Nabii Muhammad na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujibu, akamwambia qul, sema ya Muhammad, attakhadtum 'inda Allahi 'ahdan, mnachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Taurat na Injili iko sahihi, ipo. Nataka ile Taurat iliyo sahihi, nataka Injili iliyo sahihi. Vitabu vyote alivyoteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa sahihi ili tena. Qul attakhadtum 'inda Allahi 'ahdan, kama mnachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu, haya mnayosema nyinyi. Falan yukhlifa Allah 'ahda, itakuwa Mwenyezi Mungu habadilishi ahadi yake. Mnachukua ahadi kwa Allah na Mwenyezi Mungu habadilishi ahadi yake. Am taquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun, au mnamsemea uongo Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo ambalo nyinyi hamjui. Sivyo kabisa hivi. Ina maana hiyo kawakosoa Allah na akida yao. Akida iliyo sahihi ni ipi? Akida iliyo sahihi ni ipi? Bala man kasaba sayyi'a, bila shaka yote mwenye kuvuna maovu.
No.
Unafahamu? Wa ahatat bihi khati'atu, ikamzunguka kosa lake, ikawa kila wakati engande hakutubu maana yake. Faulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao watakuwa watu wa motoni, wataishi milele. Sasa ndugu zetu maibadhi wanasema hii sayia makosa yoyote katika alkabair, mtu hakutubu akafa nalo, basi moja kwa moja atadumu maisha katika jahannam. Ndugu zetu masuni wao wanasema hapana, hii sayia maksudio ni shirki. Unafahamu? Ile akifanya makosa ya ushirikina, Unafahamu shirki, maana shirki inakutoa katika Uislamu. Wao unafasiri, ndugu zetu wamefasiri kwamba maana sayia hiyo ni shirki. Lakini sasa swali itakuja, bala man kasaba sayi'atan, sayia inakuja kwa sigha ya nakra au inakuja kwa sigha ya taarifu? Laiti kama ni shirki ende kwa hivi, bala man kasaba sayia, unafahamu? Laiti kama mna taarifa hapa wanapata njia, lakini hapana, inakuja kwa sigha ya nakra. Na nakra mfano labda kaja mtu wewe uko ndani, mtu akagonga mlango, akatoka mtu mwingine sio yule mwenye nyumba, akamwona mtu anaigonga mlango pale, akamwambia subiri, nende kapeleke habari kwa mhusika. Akisema yule kumpa habari yule mwenye nyumba, jaa rajulun, jaa rajulun, hamna alif na lam, ile inaitwa nakira. Alikuja kaja mtu yote.
Unajua.
Sasa pia hajajulikana yule mwenye nyumba, hajulikani, maana mtu yoyote, au sio?
Naam.
Lakini akisema yule mtu anajulikana, jaa rajul, alikuja yule mtu. Hata kwa Kiswahili inakuja jaa rajul, alikuja yule mtu, maanake bila shaka yule mtu kuna hadithi kabla yake na anajulikana, yule anamjua, na yule aliyekwenda kufungulia mlango pia anamjua. Sasa inaitwa maarifa, fahamu? Sasa hapa hakuna alif na lam hapa, bala man kasaba sayi'atan, sayyi'a kwa njia nakra yoyote, wa ahatat bihi sayyi'a wa ahatat bihi khati'atu, yale makosa yale ikamzunguka, ina maana kafa wala hakutubu. Ile ikiwa katubu ni masala nyingine. Faulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hawa watakuwa ni watu wa motoni, wataishi milele. Halafu kuna mukabala yake, hebu tazama, walladhina amanu wa amilu salihati,
Zero.
ha
أولئك أصحاب الجنة فيها آمنوا
walladhina amanu wa amilu salihat, haitoshi imani peke yake hapa. Allah subhanahu maana Qur'an bwana, fanya mchezo, Qur'an iko wazi. Usikataka Qur'an nafasiri wewe unataka wewe unajenga akida yako au mapenzi yako unavyotaka wewe. Hapana, Qur'an si ya kuchezea. Qur'an inataka ilmu kubwa namna ya kufuatilia Qur'an. Walladhina amanu wa amilu salihat, ama watu walioamini halafu wakafanya mema. Haitoshi imani peke yake. Hakuna aya hata moja ambayo inaeleza kwamba imani peke yake inatosha. Hebu walladhina amanu wa amilu salihat ulaika, malizeni, ashabu hum fiha khalidun.
Tazama mukabala mizania Qur'an. قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهدا أم تقولون على الله ما لا تعلمون بلى من كسب سيئة وحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Hapa utavuka wapi? Hebu tafuta njia hapa ya. Hebu hiyo njia iko wapi ya mtu akafanya makosa na jua yeye hapa halafu atakwenda kukoshwa huko, halafu atolewe aingizwe motoni? Iko wapi hii? Katika ayati za Qur'an utakuta ukiujenga akida namna hii utajenga kwa kwenye ayat mutashabihat, lakini ayat mutashabihat inarejeshwa kwenye muhkamat. Halafu utakuta Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahim idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqak fasawwak fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak kalla bal tukadhibuna bid-din wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawnaha yawma ad-din wa ma hum 'anha bighaibin wama adraka ma yawm ad-din thumma ma adraka ma yawm ad-din yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Tafuka. Naam.
Na hiyo katika bala man kasaba sayi'atan, sayi'atan kosa moja tu, si kama taji pamoja anasema nikifanya mengi, labda moja tu, ahatat bihi khati'atu, na hakutubia kwenye ile moja.
Sayia inakuja kwa sigha ya mufrad iradatul kull, unafahamu? Inakuja dhikri al-ba'd liiradati al-kull. Sayia ina maana kila anwaa sayiat, ndio dalili ya kuwa wa ahatat bihi khati'atu. Unafahamu? Inakuja vile vile ile khatia inatajwa moja, lakini ni aina kwa aina, na Allah subhanahu wa ta'ala kataja hapa moja tu, je, akiwa mengi ila kataja sayia ni kitu kimoja tu. Je, ikiwa kakusanya mengi, je, aina kwa aina itakuwaje? Inna al-abrara lafi na'im. Nini maana inna al-abrara lafi na'im? Al-abrar watu wema watakuwa wapi? Naim. Naim ni kitu gani? Pepo. Wa inna al-fujjar, hapa kanyamaza Allah subhanahu wa ta'ala, inna al-abrar lafi na'im, basi inajulikana, lakini kivumbi hapa upande wa pili sasa. Wa inna al-fujjara lafi jahim. Jahim nini? Moto. Al-fujjar ni kitu gani? Al-fujjar ni watu unafanya kila aina ya ovu na al-abrar unafanya kila aina ya wema. Inna al-abrar lafi na'im, watakuwa moja kwa moja shekhe peponi. Wa inna al-fujara lafi jahim. Al-fujar kila mtu anayefanya maovu Ikiwa moja au zaidi. Halafu hapa kanyamaza, hakunyamaza kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anajua kama watatokeza watu hapa watataka kutoka motoni. Halafu na huku anajua Allah subhanahu wa ta'ala kama watu watasema kwamba mtu hatoki kwenye moto, lakini huku watajitokeza watu watasema kama utatoka. Ndiyo kasema innal abrar lafi na'im wa innal fujara lafi jahim yaslawnaha yawm ad-din. Nini maana yaslawnaha yawm ad-din? Watawaka humu wataadhibiwa adhabu kali sana, haina mfano adhabu yake. Halafu wama hum anha bighaibin, hawatoki maisha huku. Hakuna katika pepo kwamba itasema nini. Hakusema hapa kwamba
Al-abrar lafi na'im,
lafi na'im, inna al-abrar lafi na'im, kanyamaza hapa hapa tu, lakini wa inna al-fujara lafi jahim yaslawnaha yawm ad-din wama hum anha bighaibin, hawatatoka maisha. Wama adraka ma yawm ad-din, thumma ma adraka ma yawm ad-din, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Nafahamika?